Vilabu vikawa vinacheza, vingine vimevaa nembo kabisa ya GSM.
Wakiwa na matumaini ya kupata,
Ukiondoa Simba tu,
Ukiona
ukiondoa Simba.
Ukiondoa Simba vingine vyote.
ukiondoa Simba tu, vingine vyote
yeah.
Sasa
15 vilivaa.
Si mkataba
TFF kwa nini iliwaruhusu hawa vilabu wacheze wakati kama ndururu haijatoka?
si ushasainiwa?
Sasa mkataba ushasainiwa
Mkataba umesha saini.
Kwa hiyo
na dummy check ilikuwepo pale.
Yeah.
unasaini mkataba vipi bila kuwa na uhakika wa mzigo?
Uhakika ulikuwepo, si makubaliano, walishakubaliana, wameshakaa
Uhakika ulikuwepo na makubaliano yapo.
Kwa sababu mpaka ukisha saini ina maana tayari.
kwenye, wamesha saini ile ni yani makubaliano ya kisheria.
Sawa. Kwa hiyo GSM walikuwa wanasubiri mpaka lini ili watoe hizo pesa?
Sasa hayo maswali ya kwenda TFF au GSM wamekubaliana nini?
Na TFF walikubali vipi, makubaliano vipi? Kwa sababu katika negotiations zile mnazozifanya, kwa mfano mimi unaona nimeletewa contract hapa sasa hivi na manager wangu. Mimi nikamwambia na hii itangulie nei babu G.
Na, nehi nehi.
Nikamwambia itangulie kwanza mzigo kwa sababu bana malipo yatafanyika siku 40 baadaye.
Eti nehi nehi babuji. Baada.
Sasa huo ni utaratibu.
Yaani
Sasa huo ni
Yes, yani
Sasa
utaratibu.
makubaliano yako wewe na
ngoja. Ungekubali manake kazi ingeenda baada ya siku 40 ungekupa chako.
Ndio ungelipwa. Yeah.
Ikitokea kitu chochote in between, hauko kwenye lawama kwa sababu tulikubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo TFF walikubali kwamba waje kulipwa baadaye.
Kwa hiyo inabaki ni wewe na makubaliano yako.
Makubaliano kisheria yapo.
Sasa hayo ni makubaliano
Lakini mnakumbuka nyinyi TFF walionya kwamba mkataba ule ni wa TFF na nani?
Na GSM
na GSM.
Hakuna mtu mwingine atakayekuja kuhoji.
ulikuwa ni mkataba wa siri.
Hiyo ni utaratibu wao.
Hata mkataba wa NBC na TFF ni wa kwao wao.
Ni wa kwao.
Ila jemedari, hapa hapa kwenye mjadala ambao tunaendelea nao, amuhisi kama kuna shida kwenye masuala mazima ya kitaalamu, kwa maana tunakosa
Maana lazima tuzungumze.
Kwa maana gani?
wataalamu ambao wanaweza wakasimamia haya mambo.
Yaani wataalamu vipi?
Si
Wataalamu kwenye masuala haya inawezekana ya kimikataba au kisoka kiujumla, kwa sababu matatizo haya sio mara kwanza kujitokeza, si kwenye taasisi kwa maana ya klabu, lakini pia hata shirikisho.
No Tunu vipi? No Tunu.
Hauoni kama inatia doa?
No Tunu. Badoa kukosea kibinadamu kupo. Lakini kama kuna mambo ya kisheria yamekwisha pita, yako ndani ya makaratasi, hakuna kitu kinachoshindikana. Ndio maana unaweza kuona kwamba hata ukizungumza hili issue ya pesa, ngoja jemedari, hata ukizungumza hili kwenye issue ya pesa ambazo zipo, mkataba ambao umetumika kwenye kipindi cha miezi mitatu, hii pesa haiwezi kupita bure.
hivi, mimi niulize kitu. Hata kama tuseme kuna some cuts zimekwenda kwa watu walio negotiate hizo deal, si ndio? Tufanye hivyo kwa mfano, si ndio? Hivi kama yale yanayolalamikiwa na GSM au upande wa pili ambao kwangu mimi ni kitendo tu cha Simba kuhoji na kutokuvaa. Kwa mfano tufanye wangevaa na miezi mitatu imepita, wasingepewa.
Ungepewa.
Kwa hiyo wao wanachozungumza ni kwamba baadhi ya mambo kwenye mkataba hayakutekelezwa. Wala hakukuwa na shida yoyote kimkataba, yani kwamba kwa makubaliano hakuwa na shida yoyote isipokuwa utekelezaji tu ndio umefufua mambo mengine.
Jeme. Issue.
Na to me I believe target ilikuwa ni Simba na sio timu zingine, ambayo haikuwa dhambi.
Kabisa. Unajua mpaka mimi nasema hivi kiungo, tunazungumza tu kawaida na kupeana elimu. Mfano mzuri ni hichi ambacho kimetokea kwa Simba. Simba wamegomea hii issue kwa sababu ya upinzani uliopo baina yake na GSM.
Alafu mimi ukiniambia umegomea, no, ukiniambia umegomea, kwanza kuna sehemu
No, sio kwa upinzani. Hata Matasi umemsikiliza?
Yaani kugomea ni neno tu ambalo unaweza ukalitumia, lakini yani kwamba wao wamefuata utaratibu, wameona kwamba hili haliko sawa na ndio maana wamesimamia haki
Ngoja, umemsikiliza Matasi? Umemsikia? Umemsikia Matasi?
twende hivi kwanza.
yao.
Mimi kwanza ni katika watu wanaoamini Simba pia wamefanya utekelezaji wa mkataba. Kwa sababu gani unajua? Simba walikataa mabango kwenye mechi zao za nyumbani. Lakini Simba wameyakuta mabango kwenye mechi za away na mabango yanafanya kazi Simba ikiwepo, kwa sababu Simba maana yake wametumikia mkataba.
Lakini sio makubaliano ya mkataba.
Sawa. Yes. Sawa. Alafu Simba hawakusema sisi hatutaki. Walisema tuelekezwe 1 2.